Ni Front Page Recap. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika safari ya dira 2050, Samia ataka sekta binafsi iwe bunifu. Habari ukurasa wa 4. Chadema yaja na masharti ya maridhiano katika ukurasa wa 2. Safari ya mama aliyepambania uhai wake ICU kwa siku 339 ipo katika ukurasa wa 14. Sukari ya adimika Zanzibar yauzwa kwa kificho kilo shilingi 5,000 na magumu wanayopitia wadhamini wa mkopaji. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi limeandika Dr. Samia asema dira 2050 kuipaisha Tanzania. Habari ukurasa wa 2. Wahamiaji 72 wafariki wakigombea kuingia Hispania. Dira imebeba matarajio ya Watanzania asema Dr. Mwinyi. Dr. Mkuya aeleza umuhimu kambi za uchunguzi wa maradhi na bandari ya Shumba kufungua fursa za kiuchumi. Halotel Tanzania wako nayo mipango madhubuti kabisa ya kukuwezesha kupata pesa. Wamekuja na mpango pesa na unakupa nafasi ya ushindi. Kuna washindi wa hadi shilingi milioni 2 kila mwezi kupitia mpango pesa. Kama unahitaji kushiriki, tuma neno pata kwenda 15576. Na pia Halotel sio kinyonge pale utakaponunua bando la shilingi 2100 kupitia menyu ya Halotel ya nyota 148 nyota 66 reli utapata GB moja unayoweza kuitumia ndani ya siku 10, lakini ikitokea bando limekata kabla siku 10 utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo limeandika Samia asema amani mtaji dira 2050. Habari zaidi ukurasa wa 2. Uraibu wa pombe unavyoua mamilioni. NIT yapendekeza wanafunzi urubani wakopeshwe. NIRC kuzindua miradi mipya 30 kilimo cha umwagiliaji. Tanzania yang'ara uwekezaji mitaji Afrika. Wanawake waitwa tamasha Kizimkazi wajifunze kulinda mazingira. Na wanakwaya waliokufa ajali ya mabasi Dodoma watajwa. Kazi ni kipaumbele chetu. Gazeti Mtanzania Leo limeandika makamu wa rais aipongeza TADB kwa kuwainua wajasiriamali. Mwekezaji wa Urusi aja na mbegu za kisasa, mkulima kuvuna maradufu. Madiwani na viongozi Njombe wanolewa na WMA kuhusu vipimo. Na ORCI Muhimbili waunganisha nguvu kutibu saratani. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Samia afichua ugumu Tanzania kukopesheka. Habari ukurasa wa 2. Ahadi za viongozi zilizotolewa kwa kishindo zageuka hewa. Bodaboda tishio Zanzibar yaja na ubongo hauna spare. Ucheleweshwaji wa malipo serikalini unavyowagharimu wa zabuni mamalishe. Swala twiga wayeyuka kimya kimya, wabaki 38 tu. Ni ripoti maalum katika ukurasa wa 4 na wa 5. Na Magori asema mimi na Murtaza Mangungu hatugombei kitu. Tunaanzia wanapoishia wengine. Gazeti Jamhuri limeandika polisi lawamani tena, soma ukurasa wa 2. Mikutano ya rudi, maswali yaibuka, ukurasa wa 3. Rais Samia afungua hospitali ya Nyerere, ataka Afrika ijitegemee. Njama kuiangusha serikali zilizoishia angani, katika ukurasa wa 10. Sitani katika ukurasa wa 7. Asante Rais Samia kwa kusimamia katiba mpya. Kwenye michezo ukurasa wa 24, miundombinu viwanja vya michezo ilindwe. Luku sasa yatumika kukopesha majiko, ukurasa wa 12. Na kwa nini wa Morocco wanatorokea Hispania? Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, vyote vinapatikana. Wana viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sendro za aina tofauti. Ukihitaji Hitaji simple raba, vibajaji, chachacha pamoja na yebo yebo zote zinapatikana. Wanauza kwa jumla na rejareja. Namba zao za simu ni 0685 15 83 86. Ukweli Daima, gazeti Uhuru limeandika utekelezaji dira 2050, Rais Samia asisitiza amani, kuaminiana. Kuna habari picha yenye kichwa cha habari makabidhiano, ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akimkabidhi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa BLM Dr. Mwinyi nyenzo ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 baada ya uzinduzi Ikulu jijini Dar es Salaam. Dr. Nchimbi asema serikali kuupa nguvu ushirika. Wageni 15,000 kufurika tamasha la Kizimkazi. Korti yaombwa kuwaachia waliokuwa watumishi MSD. Kishindo mapokezi ya naibu katibu mkuu CCM Zanzibar, na serikali yaipiga jeki NIT kupika wataalamu wa anga. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika kuna problemu, viongozi wavutana, Edo atoa hisia zake, suluhu ni hii. Zaidi ukurasa wa pili na ukurasa wa 15. Maswali sita tata kuibiwa ngao Yanga, ukurasa wa 14. Infantino awekwa mtukati FIFA, Msomali wa kombe la dunia apewa CECAFA, na WAFCON leo Jumanne ni Tanzania dhidi ya Ivory Coast saa 5 kamili usiku. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.